Hujambo mpenzi mpishi, leo nitaonyesha jinsi ya kupika kuku wa maziwa mala mtamu sana. Hapo niko na kuku kutoka Chickenlicious, nitaweka kitunguu saumu, tangawizi, coriander powder, pilipili manga, chicken masala, paprika. Pia nitaweka hii pilipili kwa ajili ya ladha na mwasho zaidi. Pia utaweka maziwa mala. Na baada ya kuweka maziwa mala utaanza kuwachanganya kuku wako, uhakikishe madawa yanachanganyika vizuri. Kisha nitawafunika niweke kwenye friji. Unaweza ukawaweka kwa kama usiku mzima ili madawa yaingie ndani zaidi. Utakaanga kitunguu maji, kisha utaweka kitunguu saumu na tangawizi na paprika, chicken masala, pilipili manga. Hapa spices utaweka kidogo kidogo vile kuku tayari ana spices. Kisha utaweka pilipili boga na tomato ya mkebe. Sitotumia tomato za madonge, nitatumia tomato za mkebe peke yake. Kwa hiyo utaweka tomato ya mkebe nyingi. Kisha utakuja uweke wale kuku pamoja na rojo lake lote. Kisha utaongezea maziwa mala. Huyu ni kuku wa maziwa mala, kwa hiyo uweke maziwa mala ya kutosha, kwa sababu hutoweka maji hata kidogo. Kisha baada ya kuku kuiva vizuri, utamalizia kwa dania na mayai uliyoyachemsha. Kama mnavyoona kuku yuko tayari kama hivyo. Unaweza ukala kuku huyu kwa chapati au sima. Kama mnavyoona mimi nimekula na sima na niko na juisi yangu hapo. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.